Eliud Leonard Mwaiteleke, niko mbele yenu wazazi wangu, wadogo zangu, kaka zangu, kwa ajili ya kuja kuomba ridhaa ya kupeperusha bendera ya Chama cha Mapinduzi katika jimbo letu la Rungwe. Kama mlimsikia vizuri mwenyekiti wetu wa taifa, Samia oye! Samia, Samia! Kama mlimsikia vizuri mwenyekiti wetu wa taifa alisema anataka kuleta vijana wa kufanya nao kazi. Watu wa Ilima, mmeniona, mpelekeeni Samia vijana wa kufanya nao kazi. Anataka tukimbie, tuchape kazi ili tuweze kuleta maendeleo. Ilima ina vijiji 6, ina vitongoji 16, ina watu 5771. Lazima moja ya kazi ya mbunge ni kujua maeneo, kujua kwamba vijiji 6 unatakiwa uende. Moja kazi ya mbunge ni kuunganisha wanailima kwenda kwenye vitongoji 19 ili mseme, ili ukienda bungeni ujue wanailima wanataka nini, alafu ukitoka bungeni urudi umerudi na nini. Naomba Jumatatu kesho msifanye makosa, mnitume kijana wenu kwa uzoefu wa uongozi. Nimekuwa mkurugenzi wa halmashauri ya Misungwi, nimekuwa mkurugenzi wa halmashauri ya Chato na sasa niko Wizara ya Kilimo. Naomba mnitume. Najua changamoto kubwa hapa ni chai, na kwa mwaka huu serikali kupitia Wizara ya Kilimo imeweka kwenye hotuba yake kurejesha mashamba ya chai na kufungua viwanda vilivyofungwa. Naomba mnitume kwa sababu najua moja ya kazi ya mbunge, serikali imeweka mpango, kwa sababu kwa taaluma ni afisa mipango, lazima uende bungeni kusema. Kazi ya mbunge ni kusema, kujenga hoja ili usikike na vitu vifanyike. Kama serikali ilikosea kuingia mkataba, useme bungeni ili watu wa Ilima, tulikuwa tunapata fedha kupitia chai, tulikuwa tunapata sabuni kupitia chai, tulikuwa tunapata watoto uniform kupitia chai, lakini lazima mbunge aseme tena kwa hasira, simumbweni ndikinyamana buli ndingaramu buli. Najua hapa kuna maembe, lazima tuanzishe kiwanda cha kuchakata maembe. Wakati tunasukuma ishu ya kupambana na kurejesha mashamba yetu ya chai, lazima tuanzishe kiwanda cha maembe. Si tunavuna maembe sana hapa? Najua lazima watu wafanye kazi ili wajiingizie kipato. Najua kuna masuala ya uwezeshaji wa kina mama, vijana na wenye ulemavu. Halmashauri moja ya kazi yake katika mapato yake.
Asante mheshimiwa, dakika zako zimeisha. Karibu kama kuna swali.
Simalike baba.